Wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi sasa anasema kuwa ruzuku ni njia ya kufunga wananchi macho. Akizungumza na wanahabari eneo la Pwani, amesema kuwa ingawaje ruzuku kwa bidhaa nyingine ni nafuu, inawaumiza Wakenya katika bidhaa nyingine. Amesema kuwa serikali inaendelea kufanya kazi ili kupunguza makali ya hali ya juu ya maisha.
Subsidy ni uongo saa zingine kwamba ati mtu amekupunguzia bei, lakini ndugu na dada, hakuna kitu ambacho ni cha bure katika taifa hili. Wakati hiyo VAT ilikuwa 8%, wewe kupitia kwa ushuru wa njia nyingine kama Mkenya, tulikuwa tunalipa subsidy kwa makampuni za mafuta kila mwezi 20 billion shillings. Kwa hivyo upande huu unapambazwa, unafungwa macho ati kwamba mambo yako ni mazuri, lakini upande huu mwingine serikali inalipa subsidy hiyo ya 20 billion. Serikali inatoa wapi hizo pesa ambazo zilikuwa za subsidy? Si ni ushuru katika sehemu zingine. Na hiyo subsidy walikuwa wameendelea nayo. Sasa tuliposhika ushukani, kama hatungeondoa subsidy, wewe ungekuwa unalipa subsidy ya 20 billion shillings per month.
Na mtazamaji, kumbuka taarifa hizi unazipokea mbashara kutoka chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi, na unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye Facebook tuko live TV47 Kenya, Twitter ni @TV47News na utanipata @Kilemi_